Hello hello watu wangu manze, ni boy wenu Wanjala Brian hapa kama kawaida, karibu kwenye channel ya KE.com. Shukran kwa watu wenye wamecontinue kunisupport kila wakati naachilia video manze. Ni big up. Kuna Freshia Chege aliniambia nimtambue manze, ananisupport sana. Ulikuwa ni classmate yangu pale secondary manze, tukisoma. Sisi ni wenye walisomea zile mixed. Hiyo tulisoma naye. Na then kuna Julius Ngoge. Julius Ngoge ni boy fulani naye. Yeye tunatoka tu mtaa moja huko Ocha pia manze. We naye tulihustle naye sana manze, tukichuna majani chai pale tukinyeshewa man. We, hey, hizo enzi jo zilikuanga tough. Lakini at least hizo enzi madhe yao alikuwa anatuimbianga tukichuna majani, yako pale ako na anaimba zile nyimbo za kwaya, sijui ni Catholic kama ni za Anglican, lakini zilikuwa zinabamba. Anatuimbia pale tu hizo nyimbo za kwaya at least tunabambika manzi, hata kama umenyeshewa na mvua man, ukichuna hiyo majani una feel tu uko fit. Alafu labda akitulia, kulikuwa na jamaa mwingine Mokorino hapo pia naye anaanza zao za na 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 na. Yaani ilikuwa ni kwaya na Mokorino, Wakorino. Hey, Wakorino in the house, big up. Talking of Wakorino pia nitawaguzia kwa hii story yangu nataka kuongelea leo about being raised up tukiwa the only people who are different from that community, ama the only people coming from a different tribe. Haya, hapa nasema tribe, you know. Community tu, hakunanga kitu mbaya mtu kuwa tribe hii ama tribe hii. Ni sisi watu tunadhani tunaifanya inakuwa kitu kubwa, na hakuna tena mtu ashaisema mi nataka kuzaliwa Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, Mluya, nini vitu kama hizo. I think kila mtu anafaa tu kuwa ako happy from the tribe you come from or whichever tribe you are representing. Hiyo ni diversity yetu huku Kenya na lazima tu celebrate, you know? So fortunately or unfortunately, but I think it's fortunately, I was raised up in Kikuyu community, Kikuyu tribe, you know? Yeah, regardless where I come from or where my roots are from. Mimi ni mtu wa Western, lakini kila kitu yangu ni Ukikuyuni kama kawaida manze. So we hey, hizi story jo lazima tu nibonge sahi juu at least siku hizi mtu unaweza jiexpress watu, na alafu watu wamelearn vitu different different. Siku hizi watu wanaelewa, si tu ile perception yenye watu walikuwa na view nayo. Labda wewe unakuja from a different tribe, lazima wewe uko hivi na hivi. Kuna hizo misconception pia, lakini hizo na plan kuongelea episode different different. Kuna mambo fulani na highlight naongelea nafanya comparison ya Western versus Central. Na nikisema Western namaanisha tu specific place yenye natoka huko Bungoma, kuna area natoka pia. So na nikisema Central si ati naongelea Central yoyote pia, naongelea tu place inaitwa Gatanga na more specific place inaitwa Ngafuya. Hiyo ndo my home. Ngafuya is just my home. So pale manzi miaka hiyo sasa ndo na grow mdogo mdogo ma 1990, 19, si 1990. 1999 pale hivyo hadi 1999 na 2000s na 2000 mwaka kaa huyo sana, nikienda ndo hapo sana najifahamu na grow grow hivyo until sasa nimejoin pale nursery. Stories za nursery pia nitazibonga tu along the way. Nikiwa class 1, class 2, yeah, hizo ndo nataka kuongelea hiyo area. So mi nimegrow kidogo sasa, nimefika miaka ya kwenda nursery, nimepelekwa pale life si unaelewa tu ni kujienjoy, kunywa uji nini nini mkigrow. So mi nikiwa nursery sikuwahi jua. Okay, mi nilikuwa najua I'm from a different tribe apart from the one yenye nasikia ikiongelewa nikigrow, ya Kikuyu. So mi nilikuwa najua mimi si Mkikuyu juu nasikia mama kitu anaongea si venye watu wengine wenye wametusurround wanaongea. So hapo nilijua tu like I'm from different, nilijua tu different tribe, nilijua kitu kama hiyo. Na eventually nikajua like sisi ni Waluya, kitu kama hiyo. So tukaenda nursery, iko tu sawa, haina mambo. In fact watu hawajui ati we ni Mkikuyu, we si Mkikuyu, hakuna mambo kaa hiyo.
Saa tukaenjoy life ya nursery, tukaenda tukamaliza, tukajoin class 1. Hey, class 1 tukasoma kidogo kidogo, hapo ndo tukiendelea. So nikiwa class 1 huko ndo at least sasa hizi maruma za kujua labda saa ile kujijua zaidi saa ndo niko zile za yes, mimi si Mkikuyu na kuna Mkikuyu, lakini saa majority tunasoma na wao sasa. Of course sisi tu ndo tulikuwa watu different from Wakikuyu, different tribe. Yes, so najua watu wengi watasema ati hey, wewe sijui unasema nini. Kulikuwa na watu wengine sidhani especially hiyo area yote, almost Ngavia yote, sisi ndo tulikuwa tu peke yetu watu wanatoka from a different especially saa kabila yangu, unaona. Even though kuna watu majority wengine walikuwa wanafikiria kuna watu yes wanaongea lugha iko karibu kufanana na yetu, saa watu labda walikuwa wana generalize, wanaona ni kama sasa wana classify, unaona, like people from a different tribe wana assume labda sisi wote ni hiyo tribe, lakini sisi from Western kusema kweli hata Ngavia yote labda ni sisi tu. Ni venye siku hizi kumejaa watu kutoka especially hata kwenye anatoka wengine sijui anatoka Kitale, Bungoma, watu wamejaa kwa hood siku hizi manze. So lakini sisi tulikuwa peke yetu wallahi. Apart from kulikuwa na mama fulani, lakini saa yeye uzuri wake ama nini, yeye alikuwa ameolewa tuseme na Mkikuyu, labda alikuwa anafanya kazi huko, ana cross na mtu wa transit ako Western, ako huku, ako Mombasa. Saa huyo akapata madam akajichukulia. Sasa unaona yeye at least wale tuseme wale watoi hawangesema, watu wangewaita labda ni Mkikuyu ama Mluya, wako tu hapo in between, unlike us pure from a different tribe. So pale ma class 1, class 2 hapo ndo nikawa pia nishajua vizuri like okay, sisi huwa si this tribe, this main tribe. Lakini hizo enzi hadi tulikuwa tunasoma Kikuyu kwa shule. Nakumbuka na nilikuwa napasua sana. Nilikuwa nashinda watu wale wengine. Saa mwalimu alikuwa na jam. Anasema how comes huyu si Mkikuyu na ni yeye anapita Kikuyu kuliko hao wengine. Watu wanapigwa. Wo, hizo enzi watu walikuwa wanapigwa, si kaa siku hizi manze. Viboko. Man, watu walikuwa wanapigwa. So watu wanacharazwa juu wamefail Kikuyu na mimi niko hapa si Mkikuyu, nisha pass. We. So hiyo ikawa tu ni fun like from class 1, class 2 hapo ni ile tu nishajua yes. Kuna ile hata watu labda washajua. Saa watu hata wengine saa washajua like yes mimi by then hata nilikuwa najaribu naongea Kikuyu kidogo kidogo hivi. By then watu saa washajua like huyu si Mkikuyu lakini tuko tu sawa, unaona. So the more tuna progress ndio like hii story sasa nilikuwa zile ziko za ai, ama kukuja kuwa from a different tribe ni noma ama ni aje? Sasa unaona, so unapata okay, kuna watu walikuwa wana backbite labda unasikia unajua watu kutoka tribe fulani sijui wanafanyanga nini, wanafanya nini, lakini mi sikuwahi kuwa discriminated directly ati mtu akaninyima kitu ama ati akanikosea juu mimi I'm from a different tribe. That one never happened to me, siwezi lie, mimi ilikuwa tu fiti. Lakini unaona at the moment una grow pia, unajua watu wakiongelea tribe labda tu yenye unakuja from, ama wakiongelea tu tribe yenu vibaya, hata kama mi siishi huko ama si nini, bado kuna venye tu itaniguza hapa na pale. So nilikuwa naiona tu kama form of discrimination kidogo tu, lakini sasa haikuanga directed to me, ni to the community, unaona. Juu at the end of the day unajua watu mkiwa wamoja tu nyinyi wote mnaelewana, mnaweza bonga anything, mnaweza like discuss someone who is not from your group and it feels just okay. So pale tumegrow manze, hii story sijui nashindwa hata nianzie wapi vizuri. Saa hapa tunasikia, alafu sasa juu saa tumelelewa hapa kwa tukigrow hivyo bado, so kuna hizo sayings za watu wakibonga about tribes zingine. Definitely venye tu nimesema sisi hatukuwahi, hakuna mtu aliwahi sisi ku direct it kwetu vile ati ni sisi ana point akisema hawa wanatoka from different tribe. In fact my mom na my whole family Yaani kijiji chote wanatupenda sana for sure. Hata majirani wetu manzee wanatupenda. In fact mtu akasikika like anataka kuja kuham hiyo area, ati anataka sijui kuingia kwetu juu watu walikuwa from different tribe. I think huyo mtu whether ni Mkikuyu ama sijui nani, yeye ndo angekuwa wa kwanza kushughulikiwa na kijiji. So kwa kijiji for sure madhe anapendwa, familia yetu inapendwa, na wakitutreat hakuna kitu tushai kuwa treated ati tunatoka from a different tribe ama kitu kama hiyo. So ni venye tu hiyo ni talk of the town, mnasikia tu okay, mnajua sijui Dorere. Kwanza hiyo jina ilikuwa inanibo. Sasa kuna siku, hata kuna siku mtu kajamaa fulani tulikuwa tunabonga. Kanasema unajua ni Dorere sijui nini, tulikuwa tunasoma sijui ni Biblia tu, kuna verse za Biblia tu inaongea like tribes nini nini kitu kama hiyo. Sikumbuki ilikuwa ni maverses gani hizo. Sasa kaka boy mimi nakauliza like sasa Dorere unajua, namuuliza Dorere ni nini? Yeye ananiambia no amenya niĩ ndĩ mũrũrĩrĩ. Like yeye alikuwa anajiita, yeye anasema niĩ ndĩ mũrũrĩrĩ lakini we Ndũrĩrĩ. Sasa nashinda niko zile za sasa we nini unasema? Unajua hiyo kitu like but I think in short hiyo kitu tu kusema Dorere na Dorere na sijui Rorere, like ni one tribe na other tribes, si kitu kubwa, lakini venye tu unajua ukiwa hapo ukiunderstand uko zile za we unamaanisha nini? Sasa yeye akiniexplainia kwa zile za unajua mimi I'm from the tribe but you are tribes, you are tribes. No, yani in short ni kitu nikaa singular na vitu zikiwa more. Sasa mimi alikuwa anajaribu kumaanisha yeye ako from this single tribe but for me I'm from the majority tribes. Sasa iko zile za wewe ukiwa kwa tribe yenu unasema uko kwa the tribe, but anyone else is from the tribes, different tribes, you see. Yeah, so story ikawa ni hivyo manze. Ai, tunapambana, tuna grow tu pale. Sana nasikia talks tu labda watu fulani wanafanyanga hivi, watu fulani wanafanyanga hivi. Alafu sasa kulikuwa na ile, unajua sasa hii mambo ya sijui wa Kikuyu na Waluo. Kumekuwa na hiyo beef. Ni venye tu siku hizi imepungua na nashukuru sana. Napenda hivyo manze venye kumetulia. Sasa unajua kuna hii pia nayo kitu, kila kitu so long as wewe you are not from like this tribe, you are from a certain tribe. Hiyo kitu pia iko inanibamba. Ile design like wewe kama si wa tribe hii, that means you are from this, whether wewe ni Masai, whether wewe ni Mkalenjin, whether wewe ni Mgiriama, whether apart from labda Msomali. Unajua Msomali labda tu kuna ile mtu anasema huyo ni Waria. Ni Waria. Unaona, so I think mi huita ni, I think ni primitivity fulani ilikuwa. Huwa nasema ni primitivity, especially na nasema hivi ilikuwa kwa mapero wetu. Our parents had that primitive mind. Yes, wametulea vizuri, lakini wao primitivity hii ilikuwa inatoka kwao, saa wanaisongesha kwa watoi. Sasa unajua ukiwa mtoi wewe ukaa umeketi na unasikia tu story kutoka kwa mama yako, baba yako, community yako. Oh, wanaongeanga tu, oh, Wajaluo ni wabaya, oh, sijui nini. Sasa utagrow tu ukijua tu ni wabaya, lakini ukiulizwa ni wabaya na nini, hautasema. Unaona? So ni kitu kama hiyo. So until saa siku hizi watu at least wamesoma, wanatokanga nje, wanaenda university, unapata mtu ameenda Meru, mtu ameenda Homa Bay, mwingine ameenda Bungoma, mwingine ameenda Isiolo. So mtu tuseme ametoka hapa na ameenda Isiolo, anakuja. Hata sema tu akiona mtu ako na nywele inakaa sijui soft soft aje, anasema tu huyo ni Waria. Hapana, at least atasema huyo ni Mborana ama huyo sijui ni kitu kama hiyo, lakini saa anajua kuna differences. Unaona? Ni kama tu huwezi ita Mkikuyu wa Meru si kaa yeye, huwezi ita, I mean Mkikuyu wa Murang'a si kaa yeye mtu wa Meru. Huwezi ita mtu wa Meru useme ati ni yes, wote wanatoka Gema, but kuna vitu mingi mtu wa Meru anaweza sema mtu wa Murang'a hawezi get. So hata Waluhya iko tu hivyo, Kuna watu wameenda huko, wamesomea huko, maboys wangu pia. At least mtu akitoka huko hata huwezi mwambia ati oh, mimi ni Mluya. Ye mwenyewe atakuja kuuliza, oh, saa by the way, we ni Muwanga, we ni Mbukusu, we ni hizo sub-tribes like, na naisema tu kwa uzuri, si hakuna uhasama yoyote. That's why nasema hakuna ati ubaya mtu una belong to a certain tribe ama a certain community. Hizo zote ni kujaliwa, tumejaliwa na tunafaa tuna celebrate that. Yes, so mi nikigrow hivyo ikawa hivyo, tukiwa tuseme tumefika class 4, class 5, huko ndo naenda nikijidiscover, lakini hii primitivity bado ilikuwa inazidi, especially unajua ukienda umeketi pahali unasikia watu wanaongelea like unajua sasa watu from sijui nini nini nini, unajua tu like yes you are from that community yenye inaongelewa vibaya, lakini you can do nothing even if they are not directing it towards you, but at the end of the day it will still affect you in one way or another. Ni kama tuseme mtu we ni Mwafrika umepelekwa ama umeenda majuu kule, you are in UK, you are in America, and then these guys are talking about how Africans are maybe witches are, they are primitive, they are zero in everything, they don't have anything, you know. Bado hata kama wewe uko civilized aje, bado utasikia tu like ai, watu wanaongelea Waafrika vibaya manze, si kila Mwafrika, unaona. At least huwa kuna mtu ako different. Hata apart from kuna vitu yes huwa zina happen according to venye watu wanasema, lakini zingine haziko hivyo kwa kila mtu. So kila mtu anaweza kuwa affected. Unaona, hata kama tuseme wewe ni Mwafrika uko tu umejazana na wazungu na wanakupenda, lakini wanaongelea vibaya wa Afrika, bado utafeel like hii environment ni tough manze. So ilikuwa same feeling growing up. Lakini hizo the more tuna grow, aka ka generation ketu huwa kana change hizo vitu juu hii generation yetu watu at least mtu anasoma, mtu ameenda, ame hustle, ameenda. But hizo enzi watu wako wanatoka, mtu labda umetoka umeenda tu, umetoka tu ocha, huwezi enda mbali, unaenda ile tao tu iko hapo karibu. So wewe watu wenu tu ndo unaonanga venye wanasemanga ati huwezi jua chakula ya huko nje ni tamu apart from your mom, juu haujai onja ya huko nje. Sasa wewe ukikula tu chakula yenye madhe anapikanga, anapika, unasikia tu your mom is the best cook ever. Kumbe huko nje kuna chakula until you get outside there and then taste the food and then you'll see kuna mambo huku nje. So same case utapata siku hizi watu wametoka nje wanaona kumbe hawa watu wako fiti. Ukiishi naye tu hivi ako sawa, ukiishi naye hivi ako sawa, vitu kama hizo. So hata kuna boy tulipatana naye juzi tukacheka. Sijui nikiongelea hiyo mambo nitamuita ama itakuwaje. Sasa ndo tulikuwa pale tunapiga story, ananiambia Brayo, unakumbuka mkikuja ma class 1 class 2 tulikuwa sisi na yeye boy, yeye walikuwa ma class 7, mimi niko class 1 class 2 hapo, wao wako 7 8. So wao wakiongea huko juu wako zile za unaona tule tutoi tumeletwa watu wenye ukula watu, like sisi tunakulanga. So hiyo nataka niongelee tu as a topic, vitu kaa hizo. That's why nataka hiyo comparison ya Western versus Central, hiyo tutaongelea. Sijui huyo boy nitamleta though, tubonge hiyo story. That's why mi nasema ni primitivity, na ilikuwa inatoka kwa mapero wetu. Hao ndo wana inflict mind tu chafu fulani. Yes, zingine ziko na ukweli wake, lakini more of it yani hata zi make sense. Unaona? So huyu boy tuko tunacheka, anasema unakumbuka tukisema tu huwa mnakula watu. Sasa tuko zile tunacheka tunasema yenyewe manze mambo hubadilika na mambo hata ingine. So ikawa hivyo, nimelelewa hapo from, sisi tuko from different tribe, tuna grow. Yes, lakini kwa shule kulikuwa na huyo mtu mmoja wawili, mmoja tu like from a different family. Lakini sawa venye nimesema wao walikuwa at least like baba yao tuseme ni Mkikuyu, mama yake ndo labda ametoka from a different tribe. Lakini sisi ilikuwa tu ni sisi peke yetu manzi. So na I guess ni from hata Gatakaini Kiarutara na Kiganjo, hiyo ndo naita Ngafuya.
Na hizo area saa zimeingia kwa ndani ndani. So I think sisi tu ndo tulikuwa na wengine, au ni kukuja tu walikuja. Si tulikuwa kwanza. So nilifeelingi somehow like tukigrow naona nikaa kuna discrimination fulani, lakini that's why pia nilikuwa nikiona any form of discrimination naonanga sipendi. Hata so long as someone is different na umdiscriminate, na feel tu inani affect some, ama naona tu si poa. So hata pale after tuseme saa nishajua Kikuyu nini na bonga nini nini nini, saa nikiwa mdogo tena kuna ka discrimination kengine, nilikuwa sikapendi. Saa mi na grow pale, mtoi unajua labda sijatairiwa, watu wanaitwa ihe kehe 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 humoto. Hey, manze. So nikiwa kipi, tuna grow. Sasa unajua tena mkiwa tuseme mnafanya kazi pahali mko na mapero watu wakubwa, unasikia watu wanachukia ihe ama sijui nini, wanaongea tena vibaya kuhusu ihe, wako mko tu kila pahali, kale kehe sijui nini, unajua ihe situmagodhoni ama sijui. Yani mtu hajatairiwa pia anaongelewangwa vibaya. Sijai jua hiyo nini. Yani hao watoi, nasemi mtu mkubwa, nasema watoi. Like wao hata anaweza pigwa na sufuria, yani ni kaa umbwa, anatritiwa kaa umbwa. Ama yeye ndo wa kutuma tuma, anaambiwa yeye anasaidia lakini haonekani akiwa mzuri. Anaitwa kehe. Kehe saa yeye ni ule kaa unataka mtu aende amletee sijui nini, we tutume kehe kehe. Yani tuma huyo kihe aende alete ama sijui nini nini, tuma huyo mtu. Sasa mimi nilikuwa ni, na si mnachukia ihe bana. Sasa mimi niko pale tu nikiwa hata kadogo, niko zile za nitafurahia nikitoka hii level ya ihe. Nikagrow nikatoka hiyo level at least. Sasa wakiongelewa mimi si huko huko. Sasa hiyo discrimination nishaiondokea. Sasa unaona hiyo, yani just coming from a different tribe, nilikuwa naona any form of like discrimination ama a section of a group yenye inaongelewa tu vibaya, naona tu like si fiti. Sasa tena nikigrow sa unaona hiyo sasa, hiyo nayo ni discrimination tu yetu, whether wewe ni Mkikuyu ama wewe si Mkikuyu, but inatoka tu within the same community. Sasa unaona, sasa nikiwa pale nasikia ihe tuna sasa si ka group ketu ka ihe tuna naona tuko discriminated manze, watu wanatu discriminate tena. Aya, hiyo level nikaondoka, nikasema thanks, sasa hii mimi si kehe tena, sasa niko fiti. Sasa mkiongelea ihe vibaya mimi si huko. Sana nikagrow tena, najijua tena, nikijijua nasikia tena hata kwa Wakikuyu wenyewe nikigrow, sasa tunabonga mkiwa tu na wamama huko akina baba wanabonga tu tena, unasikia tena mtu sijui amefanya kitu inaonekana primitive kwao according to wao, unasikia tena kale wa Dundori unafanyaje kama wewe ni wa Dundori? Sasa uko zile za ai, kwani watu wa Dundori tena wako na shida gani? Unaona? Sasa hiyo haikuwa ina discriminate, but sasa nilikuwa na feel watu wa Dundori wako discriminated. Sasa kama mimi ningekuwa from that area ningekuwa niko zile za kwani mimi ni rogo ama kunaendaje? So unapata tena within sasa hii tuseme sasa tuko kwa Wakikuyu ndani. Sasa meaning huyu mwenye anatoka Dundori naye tena ako discriminated, ako zile za wale ni mafala. Eh? Tena assuming umeenda ndani ya Dundori, sasa unaishi Dundori. Ka unaishi Dundori ndani, wewe unaishingi Dundori. Tena kulikuwa na hiyo discrimination. Ati kale wa Dundori kwa Kiongo. Wewe. Yaani tena hiyo place I wish nijue huwa iko wapi. Sijui iko side za Nakuru ama iko wapi, lakini hizi za watu wa huko. Hizi vitu I think I hope hata haziko anymore. So tena ni kumaanisha hiyo kijiji ya Dundori ama hiyo area ya Dundori bado kuna mtu alikuwa anajifeel vizuri juu anaishi section fulani ya Dundori, outskirt labda ama place different ya Dundori. Yeye haishi place inaitwa Gwa Kiongo. Hey. So kuna hii place from Dundori inaitwa Gwa Kiongo. Sao nao walikuwa discriminated zaidi. Ati kale wa Dundori Gwa Kiongo. Yaani kama unatoka hiyo place manze. Hey, iza man. Sasa unaona? So form of hizo, yani kwa mimi naziview kama tu discrimination, whether ni yangu ama si yangu tu. Mimi naiona tu watu wako discriminated. Alafu ingine au Wakorino wenzangu jo. Lakini Wakorino hii hao nao sijui ni aje. Wakorino na utapata watu wakisema, ukipata Ukipata tuseme watu watano wanafanya kitu ama watu 10 in general, utapata mtu akiulizwa, haya umeacha watu wangapi hapo hivyo? Utasikia oh, ni andũ atatu na mũkũrinũ ũmwe. Like kuna watu tuseme watatu na kuna mkorino moja. Sasa huyu mkorino sijui kama yeye si mtu. Yeye hajakuwa counted in kwa hao watu. Yeye amekuwa selected out, like kuna watu watatu na mkorino moja. Badala tu kusema kuna watu wanne, unasikia kuna mkorino moja na watu watatu. Hiyo nayo sikuwa, lakini sasa hii sijui, hiyo sijui kani, hiyo sidhani sana ni mambo na discrimination, juu I think sasa Wakorino wenyewe ni wao walichangia kitu kama hiyo. Juu nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaishi Gatakaine huko kwa plot. Gatakaine kwa plot. So kuna place ya Mokorino fulani tulikuwa tunaendeanga maziwa, tunaenda kununua maziwa ama kununua mboga, walikuwa wanafanya farming. So huyu Mkorino alikuwa na kaa ni maziwa tunawekelea kibuyu hapo, yeye anachukua anatuwekea. Ama akikupatia hivi, ukienda kushika hivi, ukijaribu kusongesha hivi, anaondoa mkono hivi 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 karibu kitu ianguke. Juu hataki umguze, juu yeye si Mkorino, unaona? So yeye mwenyewe ndo ameji like ameweka hiyo mpaka. Si ati ni wewe umeiweka. Yeye ako somehow special. Yeah, kunao wengi walikuwa wanafanya hivyo Wakorino, lakini siku hizi pia sijui kama wako bado, lakini ilikuwa hivyo. Alafu hiyo place Wakorino jo walikuwa wengi, tukigrow huwa nashangaa walienda wapi. I think kuna wenye walikuwa wamefeel wako discriminated, especially hii generation yetu tu wenye nasema tukigrow. Yes, wazazi ambao ni wa generation yetu wao wanaona wako sawa wakiweka hiyo mipaka kuonyeshana huyu mtu ni Mkorino na ule si Mkorino. Lakini sisi nao na watoi wao huku, kumbe nasi tunatawala huku watoi wao tunawadiscriminate, like okay, like the general of us, the majority wana discriminate watoi wengine. Sasa uko zile za hata tukipigana, unajua kitambo watoi walikuwa wanapenda kupigana zile za wewe unaweza piga ule, mimi naweza piga ule, sasa mnapiganishwa hivi. Sasa ilikuwa mkifight na Mokorino unaambiwa tu murute kiremba, murute. Yaani Mokorino, yani ukitaka kumshinda ilikuwa tu ni either wewe ukiona amekulemea toa hiyo kiremba, unaitoa, then ukimtoa utaambiwa like umemshinda, juu hata a concentrate na nywele yake, sasa wewe labda utamchukua umemshinda, unaona? So lakini saa hiyo yao sijui ni wao wenyewe walichangia. So walikuwa wanachangia, na venye tu nasema hizi vitu hutoka kwa wazazi wetu. Juu si unaona wazazi wao wanaona wako sawa, wanaona wako sawa wakijialign side yao, ati wasiwe wanafanana na watu wengine, kumbe watoto wao wanateseka huku chini. So same thing ndio najaribu kusema, wazazi wetu yes ni wazuri, wametulea, lakini wao ndo walikuwa wanachangia hizi primitive mind zenye zilikuwa zina affect watoi huku chini, wao bila kujua, unaona? Sasa unaona, that's why hata tena Wakorino wengi tulikuwa tunasoma na wao, mtu alikuwa anafika high school, sasa unajua at least mtu unajua uko zile unaweza fanya kitu kidogo unaweza taka. Sasa unakuta mtu alitupa mbali huko, hataki mambo ya kiremba, hataki hiyo mambo ya kujifunga. Lakini siku hizi at least ni swag, unapata mtu amejifunga fiti manze, amegonga drip na nguo zenye amevaa, unaona Mokorino is a swag. So mi leo nimeamua tu kuweka kuchanganya changanya hizi mastori manze tu hivyo hivyo, lakini kuna wakati nataka nikuje niziweke tubonge one by one, like hiyo mambo ya tuseme kuna huyo boy sasa venye aliniambia, unakumbuka tukisema ati ndo wale watoi huwa mnakula watu wamejoin shule. Nataka tukuje tuongelee kitu kama hiyo. Kuna mambo mengi na misconceptions zingine na reality zingine pia. Itakuwa Western versus Central na itakuwa fiti. So continue kunisupport, kufollow the story, alafu nitakuja na more of it about this tribal thing. Pia nitakuja nayo zaidi at least kwa episode iko smooth about it. Now that at least siku hizi watu hawako into that, unapata siku hizi hata mtu anaoa from a different tribe, si kama kitambo. Kitambo sasa ungeoa from a different tribe ingekuwa noma sana, lakini siku hizi Atieno anaolewa na Kamau, Kamau vitu kama hizo. Juu nakumbuka kuna siku fulani hata nilikuwa nikiwa tu hizo mdogo bado, kuna jamaa nilikutananga naye amelewa, anatembea analewa, na niko tu mdogo bado, anatembea kwa zile za zimemshika. Na mimi akaniongelesha na mimi niko mtoi tu bado.
Akaniambia pale ako zile za nwamenya aciari akwa maingatire mũhiki wakwa tondũ atĩ nĩ Mũjaruo. Sasa imagine huyu jamaa labda alikuwa ana suffer depression juu tu mapero walifukuza wife yake juu ati anakuja from a different tribe manze. Unaona? Sasa juu uko zile za unaweza waje kutoka this tribe? Wewe tafuta mtu wa tribe yako, achana na hii mambo ya dorere. Ha? Sasa huyu jamaa imagine labda hata hiyo pombe, yani hata akaona express, aji express kwa mtoi hapo. Sasa mimi aliniona tu mimi nilikuwa natembea tu na amelewa, akaanza kujiexpress na ni jamaa mbigi. Alikuwa analia ati wife yake amefukuzwa na mapero zake juu anakuja from a different tribe. You see, lakini at least siku hizi manze hizo vitu zinaisha, zinapungua. Yes sir. Tupatane kwa next episode. I think nitaiguzia more alafu nitaenda kwa hizo zingine nasema. Shukran sana. Karibu kwa wenye wamewatch for the first time. Let's continue supporting each other. Thank you so much.